Kabisa mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Siasa za Kanda siku hii ya leo, nikimshikia mwenzangu ambaye ni Paul Nabiswa. Hata hivyo, kipindi chetu, mjadala wetu siku hii ya leo, tukiwa bado kwenye ule msimu wa lile gonjwa ama virusi vile vya korona, aisee, leo tutajaribu sana kuangazia kinachoendelea katika ukanda huu, hususan maeneo ya bara Europa kule, na pia tutaleta hapa barani Afrika tukiangazia miundo misingi ambayo imeezekwa kupitia serikali yetu hii ya Kenya na vile vile kupitia serikali mbalimbali katika kukabiliana na changamoto hii. Kumbuka tatizo hili liliweza kupatikana mwisho mwisho wa mwaka jana 2019 kule nchini Uchina, ndio maana ikaitwa COVID-19, yani kumaanisha mwaka 2019, lakini kufikia siku hii ya leo mwezi wa Mei ni tatizo ambalo limefikisha homa hapa barani Afrika na maeneo mengine yani katika ulimwengu. Wanasema kwamba wakati China inapopiga chafya basi homa hiyo huwa hupatikana ulimwengu mzima, na naam, homa hiyo imepatikana hivi sasa, kila taifa likijaribu kupitia asasi mbalimbali za kimataifa na vile vile kuangazia ni vipi wanaweza kupambana na hali hii. Kuna majaribio mbalimbali ambayo yameendelea kupatikana dawa ya virusi hivi, na kuna wengine mataifa mengi tu ambayo yameweza kujidhibiti hali hiyo na kuhakikisha kwamba wanafungua tena shughuli zao za biashara. Hapa nazungumzia mataifa mengi tu katika bara la Europa kule na katika baadhi ya majimbo nchini Marekani, bila kusahau maeneo ya Far East kule sehemu za Uchina na maeneo mengine pia tayari wameanza kufungua ama wamelegeza baadhi ya kanuni ambazo zilikuwa zimewekwa kwa sababu wamedhibiti vyema hali ile. Mtazamaji, basi hii leo katika Siasa za Kanda tunaangazia kinachoendelea katika bara Europa na hususan katika maeneo ya Uingereza pale. Leo tutakuwa na wageni mara mbili. Katika sehemu yetu ya kwanza tunaangazia kinachoendelea. Tunaweza kusikia kutoka kwa watu ambao chimbuko lao ni katika mji wa kale ama ukisema Old Town pale mjini Mombasa, lakini wanaishi na kufanya kazi katika taifa lile la Uingereza. Ninao hapa hivi sasa Ustadha Abu Muhammad ambaye ni mmoja wa kazi ambao wanaishi kule Uingereza lakini ni mzaliwa wa hapa nchini Kenya, na vile vile Zahura Msalam na Habib ambao pia tunajumuika nao hivi sasa. Asanteni sana jamani kwa kuweza kuwasiliana nasi kupitia njia hii ya Zoom. Labda nitaanza na ndugu yangu Zahur Msalam, asante sana kwa kuwasiliana nasi. Hivi hali ikoje huko katika kudhibiti hili janga la corona?
Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani kuhusu upande wa kwetu huku mambo ya corona, alhamdulillah yanaendelea vizuri, kwa sababu huku kuna nidhamu zinafuatwa, kuna social distancing, kuna kitu kinaitwa 80% payment ya yule ambaye hafanyi kazi kwa muda huu wa corona, hana uwezo, lakini serikali inaweza kukulipa kwa vile huko kwenye kazi. Umenifahamu Shaka?
Naam, nakufahamu, endelea.
Hivyo tuna vifaa vya kutosha. Tukija katika mambo ya sanitizer haya tunayo, tukija katika mambo ya mask haya tunayo, mambo ya kuangaliwa kimahospitali alhamdulillah kila kitu kiko sawa. Na zile nyenendo zao na desturi, ni watu ambao wana mipangilio mambo yao wakiyafanya, wana utulivu. Hulazimishwi wewe ukaambiwa upelekwe mahali ufungiwe, waambiwa kaa nyumbani na sisi tutakuhudumia, tutahakikisha haya maradhi yaondoke, lakini ikiwa utayafuata haya mambo. Umenisikia bwana?
Naam, nakusikia, endelea.
Naam. Na kuongezea hivi nikuambia uzuri wa huku hivi sasa. Mfano mimi mwenyewe hapa nafanya kazi na idara ya charity ya Muslim Welfare House Association, lakini nafanya kazi nikiwa nyumbani, kila kitu online, kulipwa walipo vile vile, hakuna tabu zozote.
Aha.
Na wale ambao hawalipwi wanapawa kitu ambacho kinaitwa 80% ya ile mshahara wake ambao wanapawa, lakini wanaolipa ni serikali, sio company binafsi. Company binafsi ina kitu na ni discretionary, wanakupa 20% wao wenyewe wakitaka, lakini lazima. Kwa ufupi, huku hakuna tabu ya ya mambo kama hayo. Na tukiangalia hapa idadi ya kesi za corona ambazo ziko hapa ni 215,000, na waliokufa rekodi ambayo inatambulikana mpaka hivi sasa ninavyoijua mimi ni 31,000. Sasa angalia hawa watu waliofariki na angalia idadi ya hii corona ambayo inaendelea. Watu wanafanya makazi yao, watu wana social distance, hakuna bugdha hizi za kusumbuana ama watu kupigwa na mapolisi, mambo kama haya hapa hakuna.
Naomba tumpe nafasi pia Habib hapo, naona uko naye hivi sasa, labda pia tuelezee kwa upande wake Habib, labda nadhani ni vyema pia tusikie upande wako. Je, limekuathiri vipi katika shughuli zako za kazi na kujiendeleza na maisha katika mji huo wenyewe?
Hey, mimi hapa mimi ni senior citizen na and pensioner, kwa hivyo niko nyumbani na tunakabili hizi amri na tunatii sheria. Tuko nyumbani, hatutoki, na kazi zetu za ndani tunafanya, na ukaidi hatuna sehemu hizi. Watu nidhamu, kama alivyosema ndugu yangu Zahur, mambo yanakwenda sambamba, shwari kabisa, ustaarabu na kuonyesha tabia za kufuata amri za serikali, ndipo tunapata kujilinda na haya na hili gonjwa nduli aliyotuingilia katika majumba yetu. Kwa hivyo nawasihi wale ndugu zetu waliokuwa kule kwetu Old Town wasiwe wakaidi, hizi wafuate taratibu zilizowekwa na dola ili tulinde maisha yetu na watoto wetu.
Vyema kabisa, twende kwake Abu Nusaiba kidogo. Nafurahi sana pia kuwasiliana nawe. Kwa upande wako, labda limekuathiri vipi janga kama hili katika kuendeleza shughuli zako katika mji huo wenyewe?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ama hakika mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao kwamba waliathirika na huu ugonjwa wa corona, na nilikuwa mgonjwa kwa zaidi ya mwezi mmoja. Iliniathiri sana, na wajua Waarabu huwa wanasema sana, wanamsema ambao kwamba unasema la tasali tabibu wasali mujarrab. Kwa ugonjwa wa aina yoyote usimuulize tabibu ama usimuulize daktari, bali muulize aliathirika na huo ugonjwa. So mimi nilikuwa ni mmoja wa wale ambao kwamba waliathirika na hii ugonjwa ya corona, na ilikuwa hali yangu ilikuwa sio hali nzuri kabisa. Nikawa niko kwenye hali ya kama, yani kama kusema kutungulia kaburi. Kwa hivyo ninawaomba wakazi wa Old Town ambao kwamba ni Kenya huko Mombasa, wawe wenye kusikiliza taratibu ambazo kwamba serikali inazotoa. Hii ni moja katika kukinga huu ugonjwa ya corona. Wasiwe wakaidi sana, wasiwe wenye kushindana sana na serikali, wawe wenye kusikiliza serikali na utaratibu ambao kwamba unaotolewa. Namna ya ambao kwamba dini yetu inatufundisha pia ni kuwa namna ya kukinga huu ugonjwa wa corona ni mtu ama watu wenye kutulia majumba zao, wasiwe wenye kutoka nje, wawe kwenye hali hiyo. Wakiwa wako kwenye hali hiyo, basi watakuwa watu wasio usambaza huu ugonjwa ya corona. Kwa hivyo ninawaomba ndugu zangu muwe wenye kufuata sheria ambayo kwamba serikali itakavyotoa inshallah.
Labda kwa upande mmoja, labda tupatie pia kile ambacho ulipitia katika ugonjwa huu na ilichukua muda gani labda kupata matibabu hadi ukapona. Hivi sasa naona labda unaendelea vizuri.
Kwa sasa naendelea vizuri alhamdulillah. Ilianza tangu mwanzoni wa mwezi wa tatu tarehe 6 Machi. Kama kihali yangu mimi, kama nimeeleza watu wangu, watu wengine kwamba huwa ni mimi mmoja katika makhatibu ambao kwamba wanatoa khutba msikiti baada ya msikiti. Iliniathiri wakati nilipokuwa niko kwenye mmoja katika msikiti, yule mtu ambaye kwamba ameniathiri yeye mwenyewe alikuwa hajui. Na msikiti hii mpaka sasa hii kuna watu wawili, zaidi ya watu watatu ambao kwamba wamekufa na huu ugonjwa, na mmoja wao akiwemo ni chairman wa msikiti ya hiyo msikiti yenyewe yaitwa Taiba, ambayo kwamba iko London, North London. Mmoja katika wenye kuswali katika hiyo msikiti pia ameathirika. Kuathirika kwake Kupatia siku 3, siku 4, siku 4 mpaka akafa. Lakini alhamdulillah nilikuwa nikijua, nikidhani kwamba ni ugonjwa wa kawaida tu, lakini sikujua kwamba ni ugonjwa wa corona. Baadhi ya watu ambao kwamba wamenishauri wakanipigia simu kuniambia kwamba yule ambao kwamba umesalimiana naye, ambao kwamba umehagia naye ameathirika na hiyo, na wewe itakuwa ni uzuri kwako wewe uende ukajipime. Lakini nikawa mgaidi kama wenzangu vile, nikadharau ile ushauri niliopatiwa. Nikawa hali yangu kila mara yaanza kubadilika. Hali imeanza kwanza na homa na uchovu. Nikatoka kwenye moja katika harusi, niliporudi nikawa nimechoka sana, mwili haufanyi kazi, nikaona ni ugonjwa kama kawaida tu, kama uchovu. Siku ya pili yake ikazidi mambo mengine, ikazidi na homa kukua zaidi. Nikaenda kazini nikashindwa, huwa kazini wanaswalisha, nikashindwa kuswalisha, ikabidi nirudi nyumbani. Nikarudi nyumbani, hali kidogo kidogo ikaanza, mafua yakaanza kuongezeka, naanza kukohoa, nikawa natulia nyumbani tu, lakini huku natumia, watu wanasema utumie paracetamol ama madawa zingine, nikawa natumia madawa kama hayo, lakini kila siku hali inazidi mpaka ikafika siku naanza kutapika. Kutapika kwangu ikawa sio kutapika kawaida, naanza kutapika, matapishi yakaanza kubadilika, yakaanza kuwa matapishi ya kutoka damu. Ikabidi usiku wa manane niende kutafuta matibabu. Nikaenda kule, ilikuwa nakohoa vibaya sana, nikawa siwezi hata kusimama. Kulikuwa kuna foleni pale hospitali na pia kulikuwa kuna watu wengi. Hospitali yenyewe iko hapa East London, inaitwa Homerton Hospital. Usiku kama huo ulikuwa kuna watu wengi ambao kwamba wamepiga foleni, ambao kwamba kila mmoja wao wataka kuangaliwa. Hali yangu waliponiona tu ikabidi waanze kunichukua mimi mwanzo kuliko wale wengine, kwa sababu macho yalikuwa na kukohoa vibaya sana, na homa ilikuwa imezidi.
Naam.
Kwa kunipima temperature na kila kitu, wakaniona hali iko mbaya zaidi, ikabidi nipelekwe kwa consultant, kwa mmoja katika madaktari wa kutoka Amerika ambaye kwamba amekuja wakati huo kuja kutusaidia. Nikawa niko naye kwa zaidi ya masaa mawili ama masaa matatu, na yeye alikuwa akinipima na akinifanyizia kila matibabu ya kila aina, na akahakikisha kwamba nimeathirika na yule ugonjwa wa corona. Na ushauri mkubwa ambao kwamba amenipatia, akaniambia kwamba kwa sahihi hakuna madawa, nitumie zile kama painkillers ambapo kwamba naweza nikatuliza ile maumivu. Na akachukua akaanza kumwandikia email manager wake kwamba mimi ni mmoja katika walioathirika, wawe rekodi ya hiyo.
Aha. Pole sana kwa yale kufika, lakini hivi sasa umepona kabisa.
Hivi sasa baada ya hapo ikabidi nianze kutumia zile painkillers, nikaona hazitonisaidia. Kulikuwa kuna watu ambao kwamba wamejua kwamba nimeathirika, kila mtu alikuwa akinitumia message nitumie madawa ya kienyeji, na mimi nilikuwa pia mwenyewe nilikuwa nikifanya research kuhusu haya madawa ya kienyeji, nikaanza kutumia hayo madawa ya kienyeji. Alhamdulillah, baada ya mwezi na kitu nikaanza kupona, alhamdulillah.
Vema kabisa. Labda nikirudi kwa Zahur Msallam, nadhani hiki ni kimojawapo tu ya kisa ambacho tumepewa, lakini kwa upande wenu hivi sasa umetutajia pale mwanzo kwamba sehemu hizo hakuna masuala ya ukaidi, sehemu hizo mambo ya social distancing, kujitenga mita moja ni mambo ambayo yanaangaziwa sana hususan na serikali na kadhalika. Unadhani hili janga upande wenu nyinyi huko, vile ambavyo mlidhibiti kama serikali ya Uingereza kule wamechofanya, ni jambo ambalo serikali za Afrika wanaweza kulidhibiti nao pia?
Kwa kweli hili jambo watu wa Afrika wanaweza kulifuata na wakalitibu ikiwa kutakuwa na usikizano. Wajua hivi sasa kwetu nyumbani ni watu hawafahamu kitu kimoja. Kwanza serikali ilianzisha malipo ya coronavirus, kwamba kila ambaye atakuwa katika quarantine akiwekwa kuna malipo ya 2500.
Naam.
Leo twazungumza mitaa ya Old Town, kiini cha watu ambao walikuwa katika shida na wako katika shida hivi sasa. Serikali ikatanguliza kusema kwanza walipe. Bila shaka binadamu ataingiwa na uoga unapomwambia alipe. Kwanza psychologically tu Zile pesa za kumwambia alipe tayari hadi magonjwa ama maradhi. Lau serikali wangetabasamu na kufikiria kwanza kabla kulifanya jambo, wakasema la, tutawapa haya matibabu kwa bure, tutawapeleka quarantine kwa bure, watibiwe bure. Wale na hakika na imani, watu wa Old Town ni watu wa ustaarabu, ni watu watokanao na elimu ya tangu jadi miaka 1000 iliyopita, na historia yatambulikana kwamba wanati watu kutoka Kuze, kutoka Kibokoni, kutoka kutoka England na kadhalika, ni watu ambao ni wasomi, wana ustaarabu, wana elimu.
Nani?
Tuna maprofesa wengi sana. Lao serikali wangetafuta wale wazee wa mtaa wakawaweka pamoja na wale ambao wakubwa wa serikali, ili jambo lingekwenda sawa. Lakini masikitiko ni kwamba hivi sasa nyumbani, hivi nikuambiavyo, jana tu, si nino, jana tu watu walikuwa wamepromisiwa kuwa watapawa vyakula, baadhi ya area hawajapawa. Kweli tukubali kuwa serikali wajaribu, na watu wetu pia watakiwa wawe na subra, lakini ni muhimu kwamba mnapokufanya hizi distribution muwe na watu wingi waingie kila mtaa. Wajua, unapotoa kile chakula mtaa mmoja, mwingine hujaupata, ni mji mdogo ule, kila mmoja yeye aona hajapawa. Si tumekubaliana bwana hapo?
Vyema. Vyema, hapo nimekubaliana. Naomba pia tumshirikishe bwana mmoja.
Lakini mimi natoa pongezi kwa serikali kwa mambo wanavyoyaendesha. Kitu muhimu ni watu wanaokaa pale mitaani, wazee wa mitaani na hawa ambao wakubwa wa serikali na kadhalika, watu wa kaunti waje pamoja, wasikizane, walitatue hili jambo, maanake hili ni janga limeingia.
Vyema kabisa. Tuko na Hashim pia, bwana mmoja kwa jina la Hashim ambaye tunawasiliana naye kwa njia ya simu hivi sasa, ambaye pia ni mkazi wa mji wa London. Na Hashim, nadhani unanisikia vyema? Halo Hashim, nadhani unanipata? Naam, nadhani Hashim kidogo tumempoteza, ni mmoja wa kazi ambaye pia yuko mjini London pale. Lakini nikirudi kwa wageni wetu ambao tunawasiliana nao hivi sasa, kabla ya kuwapa ruhusa tupate wageni, kundi la wageni wengine, nikianza na mzee wangu pale Habib, labda kwa upande wako hili tukio ambalo limetokea mji wa kale, watu wameonyesha ukaidi na kadhalika, ungewashauri nini ambacho kinachoendelea katika mji wa London na mataifa mengine bara Europa, jambo ambalo labda wangelifuata katika kuleta hali kuwa sawa kabisa? Habib.
Naam, kwanza nijitambulishe. Mimi ni Habib Saleh, ni mkereketwa wa mambo ya dini na siasa katika nchi hii miaka 20 iliyopita.
Naam.
Sasa basi, kwanza tashwishi moja iliyotokea kwa serikali au aibu moja ni kwamba maafisa wa serikali waliamka, walikurupukwa tu wakasema leo jioni kutakuwa na curfew, kuanzia kutakuwa na lockdown kuanzia saa 1. Sasa mmeamka tu saa 8 inatolewa habari, hawakupewa nafasi watu wende wajitayarishe, watie vyakula majumbani, wenye dawa wazilete na mambo hali kadhalika, ili kuwe na utulivu wa amani, ili wakijua siku ya pili ingetolewa kabla ya siku 2 hivi, alafu watu wakajitayarisha.
Naam.
Lakini hata hivyo, na washauri wananchi, watu wetu wa Old Town, wawache yaliyopita, tuachane nayo, tuendelee na haya mambo, tutokeni kwa vikundi kwa vikundi, twende tukapimwe, na tushaahidiwa hapa kwamba hatutolipishwa na madawa yatakuwepo pale Pigot Place, patakuwa na madaktari kama alivyosema Khadija Shikeli, na mambo yatakuwa na tumewekewa Old Port pale Forodhani, patakuwa na soko ya kuuza mboga. Basi watu napenda kuwasihi wafuate hizi taratibu.
Naam.
Hizi taratibu wakizifuata kwa nidhamu, tunaweza tukamaliza hizi wiki 2 kwa uzuri na njia ikafunguliwa, watu wawe huru, watoke kama kawaida.
Safi kabisa.
Kwa hivyo hilo ndio langu.
Safi kabisa, asante sana. Zahuru, kwa upande wako unadhani kufungiwa kwa baadhi ya mitaa kama vile Eastleigh hapa Nairobi na vile vile Old Town pale sehemu ya Mombasa, unadhani ndio kutaleta natija na hatimaye kuwe kuna wameweza kucontrol ama kudhibiti ile hali?
Kwa hakika kufungiwa kunaleta balaa zaidi. Hapa si tufungiwa, lakini tuenda fanya shopping tukarejea majumbani. Nitakupa mfano. Nimeangalia clip moja ambalo jambo lilotokea Eastleigh, pande za Nairobi huko. Wasomali leo hii wasema ikiwa nyinyi mtatufanya sisi kama si wanati hapa ama si watu wa Kenya, basi tupeni vitambulisho vyetu tutoke huu mji. Hili jambo la kutisha. Pili, tukiangalia haya maradhi ya corona yanavyoendelea si kitu cha kutezewa, kwani hivi sasa Nairobi kuna area fulani ambao majumba yamevunjwa. Serikali, ningeomba serikali kwanza walifikiria hili jambo kwa makini. Kwa sababu gani? Mnapowavunjia wale nyumba mwasema hivi viwanda vya serikali, sawa, viwanda vya serikali, lakini mkumbuke mnapovunja yale majumba mnawatia wale mnaovunjia majumba kwenye shida kubwa sana. Kuna mamama wenye mimba, kuna mamama ambao washazaa watoto, kuna na kadhalika ambao hawana makazi. Leo hii Nairobi ile na kibaridi kile, hiyo corona mwaipunguza ama mwaizidisha? Ndugu yangu.
Naam.
Kwa hivyo ningeomba serikali waangalie mambo kwa njia ya urefu na akili na busara, kwa sababu kufanya hili jambo tu kusema hii corona kisha mvundie watu majumba si vizuri. Si vizuri kabisa. Kwa mfano tuje Old Town kwetu sasa, turegee kwetu Old Town.
Vyema. Aha.
Leo hii inkuwa ile Old Town nzima imfungwa, mtu hawezi kutoka upande wa pili akasema nitakwenda kununua kitu fulani. Inkuwa sasa pale tuko kuna boda pale marikiti pale, Salim Road pale, ukitaka kuvuka upande wa pili waambiwa usivuke. Lau serikali ingekuwa na busara ya kusema bana, piteni, lakini muwe muna maintain kitu kinachoitwa social distance, distancing zile, mnafahamu bwana?
Ndio.
Ama ikiwa mnataka kuingia masokoni, wekeni sanitizer pale, watu wavae mask, waoneshe zile taratibu. Ingawaje kweli kwetu kuna shida, lakini tusiziongeze zikawa ni shida.
Safi.
Umenifahamu ndugu yangu?
Safi kabisa. Naomba tumruhusu bwana mmoja kwa jina la Hashim ambaye ni mkazi wa London. Tumempata tena kwa njia ya simu kabla ya kuja kwa Abu Nusaiba. Hashim, nadhani unanipata vyema?
Nakupata vizuri bwana.
Asante sana. Labda nadhani unafahamu kinachoendelea hapa nchini Kenya na mikakati ambayo imewekwa katika kupambana kuzuia kuenea kwa haya ama virusi hivi vya korona. Upande wenu, hisia zako ni zipi wakati unapoona kile ambacho kinachoendelea mjini London pale?
Oh, London kusema kweli hapa London kuna kesi ambazo ziko London za kuhusu coronavirus ziko karibu almost 200,000 na kitu, na watu ambao wamekufa ni karibu 30, over 30,000 sasa. Lakini ukicheki huko Mombasa kesi za corona ni kidogo sana, na mambo ambayo yanapitika si mambo ya kuridhisha, maanake inaonyesha kwamba kama manake hapa unaona kama London hapa sisi tunakwenda makazini, masupermarket yako open, machemist yako open, tuna drive tunakwenda pale tunapotaka na tunaweka distance na hakuna shida yoyote. Unaweza toka time yote, unaweza kwenda popote unapotaka. Lakini sasa hivi imeonyesha kwamba watu wa Old Town Mombasa ambao ndio kwetu ambao tunatoka na watu wa Eastleigh ndio sasa hivi wanapelekwa kwa sheria ambayo si sawa. Hatujui kwa nini. Sasa pia wengi pia wana complain mambo ya chakula, sijui kwa nini ilikuwaje, maanake mpaka watu wakaanza kufikiria kwa nini kuna pesa ambazo zimetolewa na serikali karibu 40 billion, kisha pia kuna World Bank ambayo imetoa pesa za kutosha kuhusu corona crisis. Kwa nini hizi pesa, kwa nini badala ya kwenda kununulia mapojo na vyakula vingine, kwa nini hachukuliwa hizi pesa wakapewa watu, kila mtu mwenyewe akaenda kununua vile anapotaka?
Watu wanapelekwa vyakula, sio watu wote wanakula vyakula ambao vimepelekwa. Kisha pia kuna mapolisi ambao wamefanya curfew, au mapolisi wengi wanapiga piga watu ovyo ovyo. Kuna mambo mengi ambayo wanapitika, au mapolisi wengi hawana wengi wao hawafuati sheria za kisawasawa. Polisi inafaa kulinda wananchi, lakini sio kuwaleta. Maanake tunaona mavideo clips mengi sana kwenye Facebook na media nyingine inaonyesha kwa mapolisi ambao wengi hawana heshima hata kidogo, wanaingilia watu ovyo ovyo. Kama moja, kulikuwa na kesi moja ambayo nilisikia kutoka Lamu, polisi wengine waliingilia mwanamke mmoja ndani ya nyumba yake, wakamkatia mpaka sidiria ile, mama yake ndio akapiga makelele, wengine wanapigwa pigwa ovyo ovyo. Kama maanake kwani hayo curfew, kwani hawa watu kweli wamefanya crime zozote? Polisi ilikuwa polisi wasaidie mtu. Mtu ati amechelewa tu kurudi nyumbani, amechelewa kurudi nyumbani, straight away mapolisi wamshike wampige. Hiyo kweli ni haki?
Hashim, kwa upande wako labda unadhani huko uliko hivi sasa mambo kama haya ni kitu gani tutaiga hapa Kenya mambo yawe shwari kabisa?
Mambo ya shwari inataka manake vile inavyoonyesha ni kwamba manake kama jana juzi hivi kuna Kariobangi, serikali imeenda kuwavunjia watu majumba during corona time. Hii crisis zote za corona crisis, watu wanakwenda kuvunjia watu maskini majumba, mama, watoto. Serikali yenyewe hata haina huruma ya wananchi wa Kenya. Sasa ikiwa serikali inafanya mambo kama hayo, hii ni kitu ya kusikitisha. I mean, sasa hivi time ya corona kweli inafaa kweli kwenda kuwavunjia watu majumba zao? Watu wana watoto, unaona mamama, wazee, wagonjwa, karibu watu 5,000 maskini, hata wanapokaa watu wanalala kwenye area ya baridi. Hii ni serikali gani bwana? Serikali mambo gani yanapitika hayo? Hii ni mambo ya kuonea watu, wanaonea watu.
Safi kabisa. Safi Omar, asante sana. Hashim, asante sana kwa maoni hayo, lakini tunakwenda kwenye mapumziko mafupi tu, tutarudi ili tuje tusikie pia hisia za kina Zahur pamoja na Ustadh Abu na Habib Swaleh kabla ya kwenda katika upande wa pili pia ambapo tutakuwa na mahojiano mengine ambayo tutakuwa tunaangazia daktari na vile vile mtetezi wa haki za kibinadamu, watupe pia kauli zao kutoka upande wao na jinsi janga hili vile lilivyo hapa Kenya na hususan ukanda huu wa Afrika ya Mashariki.